Katika mapenzi, wanaume wengi wamekalili na wao wanaamini kwamba kila kitu ambacho wanasimuliana vijiweni ndio kitu sahihi kwa wapenzi wao. Basi leo wacha nikupe mambo 10 ambayo kila mwanamke anapenda kufanyiwa na mpenzi wake ama mume wake bila kuulizwa. Raha ya mapenzi ni pale unapokuwa na mwenza wako ambaye anakufahamu kuliko hata unavyojifahamu wewe. Utamu wake upo pale ambapo mwenza wako anajua ni kitu gani akikufanyia kitakupa furaha na kitu gani hapaswi kukufanyia kabisa, kwani kitakuumiza ama kitakuharibia hiyo mudi yako. Unapokuwa na mtu wa namna hii, basi ni vigumu sana kuyakinai hayo mapenzi yenu. Penzi lenu litadumu na kila kitu kitaenda poa. Wanaume wengi hawafahamu mambo ambayo wanawake wanayapenda. Hii ni kwa sababu akili za wanaume mara nyingi hazipo katika hututu vitu tudogo tudogo. Sasa hututu vitu tudogo tudogo ni tu vitu ambavyo wanawake wengi wanatupenda sana. Kama unataka kumteka mwanamke na mwanamke akugande, basi ni lazima kumfanyia vitu hivi, na si kufanya tu, bali fanya bila kuambiwa. Sio lazima mwanamke akwambie napenda kitu fulani bro. Mambo haya ambayo nitakwambia leo, jitahidi sana uyafanye. Mwanamke yoyote yule atakuganda, hata kama akiwa ni mtoto wa rais. Haya, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Jambo la kwanza ni kumtoa out mwanamke wako. Unaweza kuwa ndio umekutana naye ama umekaa naye kwenye mahusiano muda mrefu sana, lakini hata mke wako huyo ambaye unampenda, aliyekuzalia watoto, jua kuwa anapenda umtoe out tena bila yeye kukuambia na wala kukuomba. Inaboa na haina raha kabisa kama mwanamke akikuomba umtoe out. Kama wewe ni mwanaume, ni lazima uwe na utaratibu huu, kwani wanawake wengi, wanawake wote duniani wanapenda kutolewa out. Hata huyo wa kwako unayemuona wa kijijini anapenda bro. Ukipata nafasi we mtoe out tu, atafurahi, atapenda sana. Kama ni mpenzi wako, out sio kumpeleka geto kwako kila siku, inaboa. Ni lazima mbadilishie mazingira ya mechi bana. Hata kama ni mkeo, wanawake hata hawataki gharama, kwamba ni lazima umpeleke sehemu ya gari sana. Hapana. Kwake cha muhimu ni kule kutoka out, kuongozana na wewe kuliko hata gharama mtakazotumia. Hivyo kama unataka huyo mpenzi wako awe na furaha siku zote, bro, mtoe out. Nambari 2, kusifiwa. Hakuna mwanamke ambaye hapendi kusifiwa, na ukisikia anasema hapendi kusifiwa, basi ujue amelelewa vibaya. Jua hajalelewa kikike kike kiasi kwamba amesahau namna ya kuwa mwanamke. Mwanamke hatumii masaa mawili katika kioo kujiremba kwa kuwa tu anapenda marangi usoni. Hapana, anapenda kuonekana na anataka kusifiwa bro. Itakuwa tamu zaidi kama ukimuona mpenzi wako na ukamsifia, tena si kwa kumwambia umependeza, hapana, kwa kumwambia umependeza sana, namna nywele zilivyokaa, suruali yako ama ulivyomechisha. Kwa kifupi, usifie kila kitu halisi ambacho kinaonekana katika mwili wake. Unapokuwa humsifia anapopika chakula kizuri, namna anavyolea watoto wako, muonekano wake, basi unamfanya ajione kama hana thamani. Na siku akipata mtu wa kumsifia, hata kama ni jirani tu, basi atampenda zaidi. Nambari 3 ni kuachana na tabia za kibachela. Labda ni mke ama mpenzi wako, tunajua wanaume mabachela wengi wao hawapendi kufua, hawapendi kupika, hawapendi kuosha vyombo. Wao wako rafurafu sana. Hizo ndio tabia za kibachela bro. Bila kukwambia, mpenzi wako atafurahi kama utaanza kubadilika kwa ajili yake na kuziacha taratibu na kuwa ni mtu ambaye umenyoka. Hata kama si kila siku, lakini umsaidie kufanya baadhi ya vitu hapo nyumbani, au wewe jirekebishe kwa ajili yake. Yaani uendane na kitu ambacho anakipenda huyo mpenzi wako. Nambari 4, muda wa peke yake bila wewe. Kama ambavyo sisi wanaume tunapenda kuwa peke yetu, wakati mwingine kutoka kutuliza mawazo, labda na marafiki, bila kubugudhiwa na familia, bila kuwaza kuhusu mke na kuchangamsha kichwa. Hata wanawake pia wanapenda hivyo bro. Yeye kuwa mke ama mpenzi wako haimaanishi umchunge na kutaka kuwa naye kila wakati. Hapana. Kama binadamu anahitaji kuwa peke yake kuna muda, kuna wakati anahitaji kutoka na marafiki zake, kutoka mwenyewe na kupata muda wa kupumzika mwenyewe, muda wa kutafakari mambo yake bila wewe, muda wa kukaa peke yake. Kuwa katika mahusiano haimaanishi kuwa pamoja kila wakati. Ni vizuri kumpa muda na kuwa mbali na wewe wakati mwingine, Umruhusu akumisi mpenzi wako, umruhusu kufanya mambo bila kuwa na wewe. Anapenda sana hiyo nafasi na anataka kuipata bila kuiomba. Kwa hiyo ukimruhusu atakuheshimu, atakupenda sana na mapenzi yenu yatanyoka bro. Nambari 5, kupigiwa simu na kutumiwa meseji nzuri. Kuna wanaume ambao wakishapendwa wao wanajisahau mpaka pale wanapohitaji kitu fulani. Usahau kusalimia asubuhi, kitu ambacho ni kikubwa sana kwa mwanamke, lakini kubwa hawatumi meseji kabisa. Hapana bro, katika mapenzi meseji ni swala la lazima, sio ombi, ni amri, ni lazima. Wanawake wanapenda kutumiwa meseji nzuri. Anapenda umtumie meseji unamsifia, meseji ambayo atakuja kuisoma baadaye akiwa peke yake, atacheka na kutabasamu akisema mtu fulani ananipenda sana. Hapa sizungumzii zile meseji za kumwambia fanya kitu fulani au kumuulizia kuhusu watoto, hapana. Mtumie meseji, mwambie namna unavyompenda, namna anavyokufanya ujisikie na namna unavyofurahia mwili wake. Mwambie namna unavyomuwaza kwa wakati huo. Kwa mfano, nimekaa hapa ofisini, sina mudi kabisa, lakini nikaanza kukumbuka kila kitu kikakaa sawa. Nimekumbuka kale kasauti kako unapokuwa chumbani. Sasa naona kazi zinaenda. We, ni mwanamke gani ukimtumia message kama hizo ataacha kupenda bro? Tuache uzembe bana. Nambari 6, kumbuka matukio yake muhimu. Hivi ni vitu ambavyo mara nyingi wanaume tuviangalie, lakini kukumbuka vitu kama siku yake ya kuzaliwa, siku mliokutana, kukumbuka siku ambayo alipata kitu fulani na kuyakumbuka matukio yake yote muhimu kutafanya mwanamke wako kuchanganyikiwa zaidi juu yako, kwamba unapokumbuka na kumnunulia zawadi inamfanya kuone wewe ni wa kipekee. Kwani kiuhalisia mara nyingi wanawake hawategemei kama mwanaume atakumbuka mambo kama hayo. Kwa hiyo ukikumbuka atakuona wewe ni genius, atakupenda mara mbili. Nambari 7, kuwakumbuka ndugu zake. Mara nyingi katika mahusiano, hasa katika ndoa, ndugu wa mume ndio wanapewa kipaumbele, huonekana kama ndio wenye familia, na ni nadra sana ndugu wa mke kukumbukwa. Hapa simaanishi katika kusaidia tu, hapana, bali katika salamu. Hebu muulize kuhusu ndugu zake. Alikuambia mama yake anaumwa, kumbuka, ulizia, muulize mama anaendeleaje. Umekaa muda mrefu hujaenda kusalimia kwao, usisubiri akwambie mpigie mama simu au nenda kasalimia, hapana. Na siku moja wewe wasiliana mama yake, alafu mwambie mama anakusalimia. Na sio mama yako tu, maana nyie simu zenu ni kwa mama zenu tu, mama wa wake zenu wala hamna muda nao. Kwa hiyo siku piga simu kwa mama yake alafu mwambie mama alikuwa anakusalimia, ukimaanisha mama yako. Unapokuwa unawakumbuka na kuwajali ndugu zake, unakuwa unamuonesha upendo, kwani wale ni watu waliokuwa nao, watu waliokuwa wanawapenda sana kabla yako, watu ambao kabla yako wewe wao ndio ambao walikuwa wanamjali. Nambari 8, kumfanyia shopping huyo mpenzi wako au mke wako. Hapa sizungumzii kutoa mamilioni kwenda Mlimani City. Kama unayo ni kitu kizuri tu, toa, lakini moja ya vitu ambavyo vitamfanya mke wako ama mpenzi wako kujiona ni wa thamani sana ni wewe kumnunulia nguo kama zawadi. Inaweza kuwa hana ni underwear, lakini akiivaa atajisemesha kwamba hii nguo amenunulia mume wangu ama mpenzi wangu. Kumbuka, inawezekana unampa hela, lakini mwanamke anasikia raha zaidi kama wewe utaongozana naye. Wakati unaenda kununua utamchagulia nguo, lakini raha zaidi ni pale ambapo wewe mwenyewe utajiongeza, utajua saizi yake, utaenda kumnunulia na utampa kama zawadi. Hata kama ana pesa kiasi gani, lakini mwanamke anapenda zawadi zawadi bro. Mwanamke anapenda zawadi ya nguo ama kitu cha kuvaa. Huyo mwanamke ukimfanyia hivyo atakupenda sana, na atakapokuwa anaivaa anakukumbuka kila wakati kuwa wewe ndiye ambaye ulimpa. Nambari 9, kushirikishwa na kusikilizwa. Kiasilia, wanaume tunajiona tuko juu, tunadhani sisi tuna akili zaidi kuliko wanawake. Hii si kweli. Kuna wanawake wengi tu majembe kuliko wanaume, lakini hii si ishu. Hata kama ni kweli umemzidi mke wako kwa kila kitu, atajisikia raha zaidi kama utakuwa umemshirikisha. Usifanye mambo yako kimya kimya, tena hasa kwa mke wako. Jitahidi kila jambo ambalo unalifanya mshirikishe, maana huyo ndiye mama wa watoto wako, huyo ndiye mama wa familia yako. Ni lazima umshirikishe, usikilize mawazo yake. Hata kama hautachukua mawazo yake, Lakini mpe nafasi ya kuongea, na kama ukiyakataa mawazo yake, basi yakatae kistaarabu. Hakuna wanaume katika kumdharau mke ama mpenzi wako, halafu wakati huo huo unajifanya kumpenda mama yako. Kumbuka hata mama yako alikuwa mke wa baba yako, ingawa sasa hivi unajiona anazeeka na hujiona kama hapendwi tena. Kwa maana hiyo, wanawake wengi mara nyingi wanakuwa na wasiwasi na wanakosa furaha. Sasa ni kazi yako mwenyewe mwanaume kumwonyesha kuwa si kweli, mwanamke wangu haujazeeka, mwanamke wangu we ni mzuri, kumwonyesha kwamba hujamzoea na yeye ndiyo yule binti ambaye mlikutana miaka kadhaa iliyopita, bado uzuri wake upo. Fanya hivyo kwa kumkumbusha mara kwa mara kuwa unampenda, kutambua thamani yake, kumwambia kwamba mimi sijui maisha yangu yangekuwaje bila wewe. Muoneshe kila aina ya upendo. Kila mwanamke duniani anapenda kuambiwa na kupenda bila hata kuombwa. Basi mimi nadhani tukiyazingatia haya, maisha yetu ya ndoa ni matamu sana na yatanyoka. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Leo tumefungua kurasa na imani kupitia haya machache umependa na utafurahi sana mambo ya kipekee ambayo unapaswa kumfanyia mke wako.